Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewapongeza viongozi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kuajiri watumishi wa afya wa mkataba kwa kutumia mapato ya ndani. Pongezi hizo amezitoa wakati alipokuwa akizungumza na watumishi katika kituo cha afya mji wa Tunduma wakati akiendeleza ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Songwe. Waziri Ummy ametaka halmashauri nyingine ziige mfano huo mzuri katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwa sababu fedha za mapato ya ndani zinakusanywa kutoka kwa wananchi, hivyo ni bora kutumia fedha hizo kutatua kero za wananchi. Waziri Ummy amesema upatikanaji wa dawa katika halmashauri za mji wa Tunduma upo vizuri, ambapo dawa zinapatikana kwa asilimia 94.
Wa halmashauri, mkurugenzi na watoa huduma za afya, mimi niwashukuru sana kwa ziara hii katika kituo cha afya cha Tunduma. Nashukuru kwa taarifa ambayo nimeipokea kuhusu hali ya utoaji huduma za afya. Kwa kiasi kikubwa nimeridhika na hali ya utoaji huduma za afya katika kituo cha afya cha Tunduma, lakini yapo mambo machache ya kuendelea kuboresha, kwa sababu sasa hivi tunatoka bora huduma twende kwenye huduma bora. Kwa la kwanza ni miundombinu. Tumeona kwamba sehemu hii ni finyu, hususan kwenye wagonjwa wa OPD. Sasa kupunguza mrundikano ni kuhakikisha tunakamilisha ujenzi wa hospitali ya halmashauri ili tuweze kupunguza baadhi ya wagonjwa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha pia tunaboresha majengo, na kwa sababu hapa ni pafinyu, tufikirie kwenda juu. Kwa hiyo tufikirie kwenda juu, tuende na hadhi ya mji wa Tunduma kwa sababu mapato ya ndani pia yapo. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. La pili, upatikanaji wa dawa. Tumeona kwa mujibu wa taarifa dawa zipo kwa asilimia 94 tumeona, lakini tumesema hata hiyo asilimia 6 hatutaki kusikia hakuna, especially katika awamu hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatujawahi kukosa fedha ya dawa. Fedha ya dawa inatoka kwa asilimia 100. Kwa hiyo Rais Samia ameshatimiza wajibu wake wa kuhakikisha vituo vya serikali vya kutoa huduma za afya vina dawa. Kwa hiyo pale ambapo dawa hakuna, hili ni la kwetu sisi viongozi wa sekta ya afya na watendaji wa sekta ya afya. Kwa hiyo nimemwelekeza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha yeye na timu yake wanafanya kaguzi za mara kwa mara za kuangalia upatikanaji wa dawa. Hatutaki kusikia mtu anakosa dawa wakati fedha ya dawa ipo. Hilo ni jambo dogo, lakini kwa ujumla dawa zote muhimu zipo, na Wizara ya Afya tumeamua kuanzia tarehe 4, nadhani wenyewe ni mashahidi, mwezi wa 4, kwamba dawa za magonjwa sio ya kuambukiza, kisukari, shinikizo la juu la damu zishushe. Tumezishusha kutoka hospitali za mikoa na wilaya, sasa zinatakiwa zipatikane kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya kituo cha afya. Eneo la tatu ni la watumishi. Tumelipokea changamoto hii. Changamoto hii ni ya nchi nzima, na kubwa tunamshukuru Rais Samia, kila mwaka tunaajiri watumishi wa afya wapya. Lakini tumefanya upanuzi mkubwa. Tunduma hii ilikuwa na kituo cha afya tu hapa. Leo kuna jengwa vituo vingine vya afya 4. Kwa hiyo unakuta wale wale hata kila mwaka tukipewa watumishi bado hawatoshi. Kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma na mkurugenzi mtendaji kwa kutumia mapato ya ndani kuajiri watumishi wa afya wa mkataba. Hili ni jambo zuri, halmashauri nyingine ziige mfano mzuri wa halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa sababu hizi fedha za mapato ya ndani tunazikusanya kutoka kwa wanatunduma, kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo haileti maana unakusanya mapato mengi alafu unashindwa kuyatumia katika kutatua kero za wananchi. Kwa mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, jambo hili ni jema, tunaomba muendelee nalo. Lakini kubwa pia, wadau wenu wa maendeleo ni lazima pia muwaambie changamoto zetu katika huduma za afya. Sio semina za kila siku, sio matangazo ya kila siku, sio makongamano ya kila siku. Unamwambia kama unataka kufanya kazi katika halmashauri yangu, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, unamwambia mimi bwana, shida yangu ni watumishi wa afya, Kama umekuja na mradi wa milioni 200, angalau tunataka kuona 10%, milioni 20 ikielekezwa katika kuajiri watumishi wa afya wa mkataba. Hakuna mdau atakataa. Kwa lazima mkae pembeni mezani. La mwisho, kwa nimeshasema miundombinu, nimesema watumishi, nimesema dawa. La mwisho ananikumbusha. Tumepita jengo la radiolojia la mionzi, tumeona mna x-ray ya kizamani ya analogi. Serikali ya Rais Samia itawaletea x-ray mpya ya digital kwa ajili ya kituo cha afya cha Tunduma. Tunaamini itawasaidia pia na uhaba huu wa watumishi. Kwa hiyo ina maana ni ya kidigitali, na tumeanzisha tiba mtandao. Kwa hiyo hata mchukua daktari anaweza akatuma picha kule Muhimbili, hasa Moi ndio kituo kikubwa, Moi wakaisoma na daktari bingwa akaleta ushauri wa jinsi ya matibabu au suala la kufanya upasuaji. Kwa hili ni jambo ambalo tumeona tuweze kulifanya, lakini kipekee nawaomba sana watumishi wa afya tuendelee kutoa huduma kwa kuzingatia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, weledi, professionalism. Weledi wetu kama ni daktari, suala la udaktari, mgonjwa amekuja, badala ya kuanza kununa unamuuliza una nini, nasikia tumbo linaniuma, kapime. Hapana, unatakiwa kuchukua historia ya mgonjwa. Ndio kitu cha kwanza, patient history. Unachukua historia ya mgonjwa. Na tumefanya assessment, tumeishia ngazi ya hospitali za mikoa. Nadhani tushuke sasa Wizara ya Afya tuone ni wangapi wanazingatia hayo maelekezo. La pili ni physical examination. Sawa, sio unamwona mgonjwa tu unamwambia kapime, lakini huo ndio udaktari. Kwa kama ni mfamasia kuna weledi wa kufanya kazi ya ufamasia, kama ni muuguzi kuna weledi wa kufanya kazi ya uuguzi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.